Mtazamaji, kipindi ni cha Lala Salama, kipindi ambacho huwa unakipenda sana na kukienzi cha Mawimbi ya Lugha. Tunarindima kwenye stesheni ya KU hapa hapa katika chuo kikuu cha KU, na mjengoni tunazidi kudadavua kuhusu swala la changamoto ambazo tunapitia katika kufunza Kiswahili, na vile vile tunajaribu kukuelezea ni mbinu zipi ambazo unaweza kumsaidia yule mwanafunzi anaporejea skuli. Naam, kaka, ulikuwa unashughulikia kuhusu swala fulani la sarufi.
Naam,
Nimesikia ukitaja fonetiki, sauti pale.
naam, naam.
Labda utueleze kidogo kwa labda kwa kunusisha nusisha tu, labda sauti ni nini? Naam, kidogo.
Mhm.
Mhm.
Sauti ni ile tamko linatoka wakati unatamka herufi.
Mhm. Naam.
Hivyo basi nilikuwa nikiangazia zile sauti na kuzihesabu.
Ah,
Hasa nikilenga ama nikiangazia wachapishaji wa vitabu na waandishi.
naam.
Hivyo basi tunahesabu sauti ikirejelewa, pia tunaihesabu, maanake imeongezeka, idadi hiyo imeongezeka, sivyo?
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Hivyo basi yafaa kuwahimiza wanafunzi ya kwamba jinsi tunahesabu sauti, tunahesabu zote hata kama inarejelewa katika neno, na ni muhimu kwamba wajue kubaini yale matini ambayo ni sawa na yale ambayo si sawa.
Naam. Mhm. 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 I see.
Naam.
Naam. Kuhusu swala la sauti guna na siguna, labda kaka Fred kidogo uzamie sehemu hiyo.
Naam, ni kweli kuwa swala kuhusu sauti limekuwa na utata kidogo, na ni vyema kuwa mwalimu ametoa maoni yake.
Mhm. Naam.
Sauti guna na sauti siguna. Kwanza tunajua kuwa sauti ni sawa na herufi.
Mhm.
Tunapoziunganisha pamoja ndio zinatengeneza silabi. Kwa hiyo tunapozungumzia sauti guna ni zile sauti ambazo tunapozitamka hutikisa glota ya koromeo na huwa na mpasuo.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Kwa mfano sauti kama vile ba, sauti kama vile da, sauti kama vile ga.
I see. Mhm. Naam. Naam.
Hizo ni mifano ya sauti ambayo ni sauti guna. Ni sauti ambazo ni nzito, zenye mpasuo, ambazo hutetemesha nini?
Mhm. Naam.
Glota ya koromeo zinapotamkwa.
Shwari.
Alafu zile sauti siguna ni sauti hafifu au niseme ni sauti za ulimi.
Naam. Ah.
Tunapozitamka huwa ni nyepesi, kama vile cha, fa, sa na sha.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni vyema mwanafunzi ajue tofauti kati ya sauti guna na sauti siguna.
Mhm. Naam.
Sauti guna ni sauti nzito zinapotamkwa na hutikisa glota za koromeo tunapozitamka.
Mhm. Mhm.
Ni vyema kuwa baadhi ya walimu wana mbinu tofauti tofauti ya kujua sauti guna na sauti siguna.
Naam.
Wengine huziba masikio, wengine hushika hapa ikatetemeka.
Mhm.
Kwa hivyo ni kila mwalimu na mbinu yake, lakini ni vyema kuwaelekeza wale wanafunzi kujua mbinu hiyo.
I see. Mhm. Naam. Mhm.
Japo kule kwetu tunapaka zile mbinu rahisi ya kushika sauti siguna.
Mhm.
Unaweza kuandika neno kama vile chapati safi huko South, ukajua kuwa baadhi ya maneno hayo pale kuna cha, kuna pa, kuna ta na kadhalika.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo ni vyema kwa mwalimu kujua mbinu ya kufunza lugha hiyo ili kuweza kufanya nini?
Mhm. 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 Mhm.
Kufanya kazi iwe rahisi kwa mwanafunzi mwenyewe.
Naam. Mhm.
Kumbuka tunakuza lugha yenyewe na wanafunzi wenyewe wengine wao hawaipendi.
Naam.
Si tunawalazimisha kupenda, lakini we mwalimu mwenyewe wavute ile wanafunzi na ile hamu yao ya kufanya mambo hayo.
Mhm. Naam. Naam. I see.
Naam.
Najua tumetaja kwamba kuna sauti mbili kuu ambayo ni konsonanti na voweli, sio? Na pale kwenye herufi mwambatano na changamano, labda kidogo umweleze yule mtazamaji ama mwanafunzi kule nje, huwa zina utata kidogo, maanake kule kidogo changamano na mwambatano.
Mm.
Naam.
Katika maneno ya Kiswahili neno huwa na konsonanti irabu, konsonanti irabu.
Naam. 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 Mhm.
Sasa kuna lile neno la silabi moja ambalo litakuwa na konsonanti kisha irabu, alafu kuna yale maneno mengine labda silabi sahili, konsonanti irabu, konsonanti irabu, konsonanti irabu.
Naam. Mhm. Naam.
Hivyo basi tukiangazia labda ile ambayo ni mwambatano, mwambatano tunaweza angazia ile ambalo lina konsonanti, konsonanti kisha irabu.
Naam.
Kwa mfano kwa neno kama neno kama seme ngamia, neno ngamia, utapata kwamba ile na ni konsonanti, ga konsonanti, a irabu.
Naam. I see. Mhm. Mhm. Naam.
Kulingana nami lile jingine ambalo ni changamano, tutaangazia lile neno ambalo kuna konsonanti tatu kisha irabu.
Naam. Naam.
Kwa mfano ukiangazia neno kama mbweha, mbweha kuna ile ma ambayo ni konsonanti, sivyo?
Naam. Mhm. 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 Naam.
Alafu kuna ile ba konsonanti, wa konsonanti, kisha ile nyingine irabu.
Naam. Mhm. Wow.
Hivyo basi akiangazia hivyo atakuwa na ule wepesi wa kuyajua haya maneno.
I see.
Alafu labda upande ule mwingine, labda kama ni sauti changamano,
Naam. Mhm.
zile konsonanti ambazo zinafuatana, lakini katika matamshi akitamka inatoka kama sauti moja.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano kuna maneno kama vile njaa, ndoo, maneno kama hayo, ukipata mtu anasema njoo, ile na na ja ni konsonanti mbili, lakini yakitamkika yanatoka kama sauti moja.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Basi hapo tutaangazia sauti changamano.
Mhm. Mhm.
Naam.
Naona kuna maneno ambayo yanapachikwa kidahizo pale kwenye, kwa mfano kuna kiimbo pale katika ile fonetiki. Kwa mfano neno barabara na barabara. Unaweza kuzungumza swala lipi kuhusu kiimbo?
Ni sehemu muhimu hasa ambayo inashughulikiwa katika shule za upili, na ni vyema pia wanafunzi wanapotoka pale shule ya msingi waweze kujua.
Naam. Naam. Naam.
Unapowekwa katika neno barabara na neno barabara ni maneno mawili tofauti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo neno barabara inamaanisha njia ambayo ina kiimbo.
Naam. Naam.
Ikiwa na kiimbo pale kiandikwa neno barabara inamaanisha sawa sawa au vyema.
Mhm.
Kwa hivyo ni vyema walimu pia washughulikie sehemu hizo kuanza shule ya msingi ili mwanafunzi anapoelekea shule ya upili asipate shida pale.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Jinsi anavyozungumzia mambo ya sauti, hiyo silabi changamano na silabi ambatano ina utata, na ni vyema sisi kama walimu kabla ya kufunza tufanye udadisi na utafiti wa ndani ili tuweze kuelewa.
Naam. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Lakini pale kwa kiimbo inapotumika inabadilisha maana ya neno.
Mhm.
Ikiwa ni barabara tumesema ni njia, ikiwa ni barabara inamaanisha sawa au vyema.
Inamaanisha kwamba yule mwalimu pale darasani shule ya msingi ni muhimu afunze zile sentensi, aina tatu za sentensi.
Natumai ni vyema mwanafunzi anapelekea shule ya upili ajue kuna aina za sentensi, ajue sentensi sahili, ajue sentensi ambatano na sentensi changamano.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni vyema sisi kama walimu wa shule ya msingi tupitie mambo hayo ili wanafunzi wanapofika shule ya upili wasiwe na shida.
Mhm. Mhm. Naam.
Na natumai tumekuwa tukifanya hivyo, na kama kuna yule ambaye hafanyi hivyo basi avalie swala hili njuga ili aweze kuifanya hivyo.
Mhm. Mhm. I see.
Naam.
Vipi Fred? Kidogo Yusufu, swala la uandishi.
Naam. Naam.
Je, unaona kuna utata manake katika kule kufunza fonetiki, hizo sauti guna, siguna, kiimbo, changamano, mwambatano.
Naam. Naam.
Mwanafunzi anapoandika, je, anawezaje kuchukua, yani kukusanya yale ambayo amefunzwa katika kule kuchanganua sentensi na kuziweka kwenye insha?
Naam.
Atafanyaje? Ama ni vipi wewe unaweza kumweleza mwanafunzi ni yepi ambayo utashughulikia kama mwalimu pale darasani?
Naam.
Naam.
Mwanzo kabisa mwanafunzi afanye mazoezi ya kutunga sentensi fupi fupi.
Naam. I see.
Sentensi hizo zijumuishe yale maneno.
Mhm.
Kisha ataanza kuandika ile aya, asiandike insha nzima na mwalimu. Na kukiwa na uhusiano mwafaka, uhusiano mzuri na ushirikiano vile vile baina mwalimu mwanafunzi, ikaguliwe na mwanafunzi kazi yake vile vile.
Naam. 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 Naam.
Akifanya hivyo na mwalimu akiwa tu na ile ari, mwanafunzi pia atajumuika na yeye pia.
Naam. Mhm. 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 Fred, Yusufu anazungumzia kuhusu suala la uandishi katika kule kuandika insha.
Naam.
Je, wewe kama mwalimu unashughulikia vipi uwakifishi?
Ni vyema kutumia wakifishaji katika insha, sababu unapotumia alama hizo hutoa maana ya sentensi.
Naam. Mhm. Naam.
Kumbuka sentensi bila wakifishaji sio sentensi.
Naam.
Kwa hivyo ni vyema mwanafunzi aweze kutumia alama hizo, hizo koloni, anaweza kutumia semikoloni au hata hizo nusuko, hizo nukta.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo ni vyema sisi kama walimu kushughulikia swala hii ya wakifishaji.
Mhm.
Kumbuka tunapotumia mambo ya silaha, mambo ya aina za sentensi kama sentensi changamano hivi, utajua kuwa sehemu ya kwanza itaelekezwa na sehemu ya pili itatoa maelezo zaidi.
Naam.
Kwa mwanafunzi anapozoea kutumia alama hizi, huweza kutumia katika uandishi wa insha, na hivyo basi kule kupevusha mawazo yake na jinsi anavyoandika insha ikawa tofauti na wanafunzi wengine.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni vyema sehemu hiyo pia izingatiwe kama mada yenyewe, kwa sababu alama za uakifishaji ni nyingi.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Huwezi ukatumia katika somo moja tu ukaelewa. Kwa hivyo ni vyema mwalimu afunze na afunze sehemu hiyo, sababu ni sehemu ambayo pia katika karatasi yetu ya lugha ya Kiswahili ya mtihani wa kitaifa imekuwa sana miaka hizi.
Mhm. Mhm. Naam.
Naam.
Wanasema kuwa wakati ni ukuta, ukiufuata utakukunguta. Tunaingia kwenye sehemu yetu ya Kiziba Mkonga Ambapo wageni wetu maashumu watawapa mawaidha kochokocho hapo nje ama hapo mnapotutizama. Sijui kama upo darasani, sijui kama upo nyumbani, popote ulipo, tega masikio, kaa mkao wa rubaa upate uhondo wa lugha ya Kiswahili. Fred, bado tuko kwako kidogo kakangu. Labda wosia kwa yule mwanafunzi, yule mwalimu, serikali la jamii kwa ujumla, hasa tunaporudi skuli na kuhusu swala la Kiswahili.
Anatumai tumezungumza kwa mapana na marefu kuhusu swala hili la jamii pamoja na wanafunzi.
Naam.
Kwa hivyo langu ni kuwahimiza wanafunzi kwanza, tunaporejea pale shuleni tuwe na mawazo ambayo ni chanya, yasiyo mawazo hasi, ili kuweza kubukua mabuku yetu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa wazazi tushirikiane na walimu tukijua kuwa kinga na kinga ndipo moto wakapo, na vivyo hivyo mwisho hali iweze kujimudu kabla wakati uyoyome sana, ili kuweza kuwajua wale mashinani kuhusu mtaala mpya wa sisi, ili tuweze kuwa pamoja kuanzia jijini hadi mashambani.
Naam. Naam.
Kufika hapo natumai kuwa tumefunzana, natumai tutakutana siku nyingine na Maulana aweze kutubariki. Napotoka tunasema kuwa siku zote kwa mwoga huenda kicheko tena.
I see. Naona unaitema kweli. Sawa, haidhuru. Mambo mazuri. Inakuwaje sasa, labda usia kwa yule bwana pale nje, yule mwanafunzi.
Aha, naam.
Naam.
Pale nyumbani, pale kitongojini, kwa mzazi kidogo ni vyema mzazi awe na ushirikiano mwafaka na mwanafunzi yule mtoto wake aweze kumjua.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Siku hizi utapata kwamba ni mzazi lakini hamfahamu vile huyu mtoto wake.
Mhm.
Kuna mengine anakuja kuelezewa akasema, si yeye, si yeye akafanya, si yeye akatenda.
Naam. Mhm. Naam.
Hivyo basi unapata kwamba kuna mengine atasemwa hayajui.
Mhm.
Kwa hivyo ule uhusiano wa karibu na kuwa pale kwa sababu ya huyu mtoto, ili yale yatakayomsibu ayajue.
Mhm. Naam. Mhm.
Utapata kwamba kuna wengine yakitokea kumpa ushauri nasaha inakuwa vigumu, kwa sababu yamekuwa magumu, yamevuka mipaka.
Naam. Naam. Mhm.
Hivyo basi ni vyema ili hawa watoto, manake sasa hivi kizazi cha sasa ni tofauti kabisa na vizazi vingine. Sasa ni vyema kumjua, kumshirikisha katika maneno ambayo yanaendelea, na hivyo basi hata yale ya masomo na masuala ya nidhamu yatakuzwa vizuri.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Sisemi kitu mpenzi mtazamaji, ulivyosikiliza magwiji kutoka shule mashuhuri ya Rufin. Nami wasia wangu kwako ni kwamba tega masikio kwa yale ambayo wamekuelezea. Cha kwanza, Mwenyezi Mungu. Cha pili, nidhamu. Cha tatu, bidii. Cha nne, ushirikiane na wenzi wako kama kiko na digali ama kama kufuli na ufunguo. Alafu ya mwisho, uwe na maadili mema pale nyumbani. Sina la ziada mpenzi mtazamaji, ila kukutakia kila laheri na mwaka mpya. Katika kule kufungua mwaka, ujishebedue, ujishongondoe, ufanye yote ambayo unaipenda ama unayopenda. Labda ujue unapokula kwa raha zako, ujue kuna hatari. Sina la ziada, nimekuwa wako Padironga. Kwa heri ya kuonana, labda siku nyingine Jumapili ijayo. Uwe na siku njema. Usikose kuungana nasi kwenye kipindi hiki cha Mawimbi ya Lugha. Kwa heri ya kuonana, masaala.